Hey, sasa leo nataka kuongea kuhusu mwanamke kufanya kazi ama kumruhusu bibi yako kufanya kazi ama girlfriend wako na kitu kama hiyo. Imekuwa watu wengi sana wako na issue bibi zao ama ma girlfriend zao kufanya kazi, juu mara mingi wanasema issue, sababu kubwa wanazotoa ni kuwa mwanamke atakuwa na kiburi atakapokuwa na kazi ama atakapokuwa na pesa kuliko mwanaume. Wengine tunajua obvious ni kwa sababu ya wivu. So swala hili ni swala moja ambalo lina ukweli ndani yake, lakini si kitu cha kuconsider ama si kitu cha kutilia maanani, kwa sababu kama ni kwa sababu ya wivu, kwanza ujue kuwa mwanamke ama mtu yoyote anaweza fanya kitu chochote mahali popote. Kwa hivyo kama ni kwa sababu ya wivu ndio maana tutakuwa tunamkataza, usahau hata akiwa kwa nyumba bado anaweza fanya usherati, kwa sababu unajua kwa nyumba kuna majirani mitaani, bado kuna watu kwa maisha yetu ya Kiafrika ama kama Kenya tunajua kuna wale watu wa mikokoteni na kutia maji, kuna watu wenye duka, kuna watu aina nyingi ambao bado naweza kuwa in contact nao ama kuwa natangamana nao bado akiwa nyumbani. Kuna hata mfanyaji kazi wa nyumbani akiwa ni mwanaume bado anaweza fanya naye kitu kibaya. Kwa hivyo wivu sioni kama ni kitu kikubwa, kwa sababu kama wewe unaweza fanya kazi mahali kuna wanawake, kwa nini pia sione wivu kwa nini unafanya kazi? Na ni lazima tukizungumza hii swala kama hili, ni lazima tujue kuwa mwanamke ni binadamu kamili kama vile mwanamume. Ana haki zake na ana uwezo wake na ana majukumu yake. Kwa hivyo ni binadamu na wala si binadamu nusu ambaye ni lazima ategemee mwanamume kufanya kitu. Kwa hivyo ni sioni kama mwanaume anafaa akuwe na haki ya kumzuia mwanamke kwenda kufanya kazi, kwa sababu mwanamke ni binadamu kamili mwenye maisha yake na uamuzi wake mwenyewe. Swali la pili kuhusu ujeuri ama atakuwa na kiburi, kunaweza kuwa na points, lakini pia itakuwa sio kazi wala sio pesa imefanya kuwa na kiburi ama kuwa ya ujeuri. Itakuwa ni kuwa ni tabia ambayo ako nayo, lakini pesa ama uwezo utakuwa umempatia nguvu zaidi za kuonyesha makucha zake. Na kama yeye anaweza fanya hivyo, mwanaume pia anafanya hivyo. Wanaume wangapi ambao wanaweza kuwa wakikuwa na pesa wanakuwa na kiburi kwa bibi zao ama kwa mademu, ma girlfriend zao, wanakuwa wanafanya bibi zao ama ma girlfriend zao hawana sauti kwa sababu yeye ndiye breadwinner ama yeye ndiye mwenye kumwangalia, yeye ndiye mwenye kuangalia familia ya bibi. Kwa hivyo anakuwa anamtesa bibi ama anamfanyia bibi mambo ya madharau, anakuja nyumbani kuchelewa na hata kuulizwa chochote kwa sababu mimi ndiye nafanya kazi, waniuliza nini? Kwa hivyo isikuwe tu inaangaliwa mwanamke nini atafanya ama atakuwa vipi, lakini mwanamume tunamwacha kwenye hiyo equation, na kwa mwanaume haulizwi, anakuwa kama ni kichwa. Kwa hivyo swala hilo pia ni swala moja la kipuzi, haifai kwa hivyo. Kwa hivyo kama mwanamke amekuwa na kiburi kwa sababu ya pesa ama kwa sababu ya uwezo, itakuwa si ile pesa ama sio ile nini inamfanya kuwa na kiburi, ni kitu alichokuwa nacho mwenyewe tayari ndani alikuwa nayo, lakini kilikuwa kimefichika kwa sababu hakuwa na uwezo, lakini kitajitokeza pindi atakapokuwa na uwezo. Alafu pia ni kuwa akili za binadamu zikuwa program kuangalia vitu fulani katika situation fulani. Kwa hivyo itakuwa ujeuri ni wa kawaida, lakini kwa sababu wakati huo ana pesa, watu watakuwa wameona amefanya kwa sababu ya, sio kuwa watu wamefanya kwa sababu ni tabia yake, wataekelea tena ni kwa sababu ya. Kwa hivyo yani hiyo issue ya kuwa hutaki bibi yako afanye kazi ama hutaki girlfriend wako afanye kazi ni kitu ambacho nimekipitia, nimekiona kwenye familia zangu. Najua watu wengi ambao hawataki bibi zao wafanye, marafiki zangu hawataki kuwa bibi ambaye ana kazi ama hawataki kuwa magirlfriend zao ambao wana kazi, lakini ni kitu hakifai kikue, kwa sababu kama bibi ni mtu kamili, mwache akuwe na uwezo wake, mwache ajitegemee, na pindi atakapokuwa kujitegemea pia atakupunguzia majukumu mengi wewe. Alafu kuna kitu kingine kuwa unasahau kuwa yeye akikuwa na uwezo ni kambi wewe pia umenufaika pale, kwa sababu tuangalie pande zote mbili. Wewe ndiye mwenye uwezo peke yake kwenye family, alafu kitu kibaya kikutokee, tusingependa, lakini upate ajali ambayo ikulemaze ama ukuwe mlemavu, huwezi kufanya kazi, ama ikuweke kitandani, nani tena ataangalia family? Lakini kama bibi atakuwa na kazi ama nyote mlikuwa mna kazi, mmoja akianguka mmoja atamsaidia mwenzake. Na hata kama hatamsaidia mwenzake directly, lakini kama una watoto watakuwa watoto wanasaidika juu itakuwa Baba hana tena uwezo wa kuangalia watoto school fees ama kuangalia watoto kimaisha yao, lakini mama akuwa na kazi, kwa hivyo mama anaweza angalia watoto wake. Kwa hivyo tafadhali, hiyo ni tabia inafaa uitoe kwa kichwa. Kama una girlfriend yako anafanya kazi ama una bibi yako anafanya kazi, encourage her, mpatie moral, umwambie afanye bidii ya kuwa mtu muhimu kwenye society, na itakuwa ni vizuri kwako, kwa watoto na kwa maisha ya society ya Kiafrika kwa jumla, kwa sababu tumeachwa nyuma kwa sababu ya itikadi kama hizo ambazo zinaletwa labda na utamaduni, dini na vitu vingine vingine. Kwa hivyo mimi sioni issue kabisa kwa bibi anafanya kazi ama ni she is a human being, I'm a human being, so let her do what she wants. Bila kutokufikia hapo sina mengi, mpaka wakati mwingine, take care.